Kaimu meneja wa wakala wa vipimo mkoa wa Njombe Henry Msambira amesema kuwa wateja wamekuwa wakiuziwa gesi pungufu na kuwa ni takwa la kisheria kwa wauzaji kuwa na mizani ya kupimia gesi kila wanapouzia watumiaji.
Wa gesi wapime gesi, na hao ambao wanauza gesi kuwa na mizani ni takwa la kisheria, sio la ombi. Kwa hiyo baada ya hapa na siku nyinginezo tutafanya operation, na tukibaini kwamba unauza gesi bila mizani tutakuwa umevunja sheria na kuchukulia sheria kwa mujibu wa sheria. Matumizi ya mizani kwenye biashara ya gesi yapo kwa kiasi kikubwa kwa mijini, lakini kuna baadhi ya vijijini watu wengi wanauza gesi bila kuwa na mizani. Kwa hiyo ndio maana elimu hii itakuwa ni endelevu, tutaendelea kutoa elimu sehemu zote ili watu wote watumie mizani kwenye gesi ili kuhakikisha kwamba mlaji wa mwisho hapunjwi.
Kuona umuhimu wa bidhaa hiyo, wauzaji na watumiaji wa gesi mkoani Njombe wamepatiwa elimu ya matumizi sahihi ya gesi pamoja na uzingatiaji wa uzito.
Saidia mimi kuwaelewesha wateja kwa baadhi ya wateja ambao wanaamini kwamba baadhi ya mitungi labda ina namba kubwa na ina namba ndogo, kwamba kuna baadhi ya mitungi ina namba kubwa ndio ina ujazo sahihi. Wakati huo mitungi yenye namba kubwa inakuwa labda ni uzito wa chuma lile ikiwa peke yake bila gesi. Baada ya kujaza gesi unaongeza kilo 6 na unapata toto ya zile namba.
Kwa upande wangu mimi imenisaidia mimi na wateja wangu ambao watakuja kazini kwangu kunirudisha mitungi. Cha kwanza nitawashawishi kwamba mitungi sasa hivi tunapima kwenye kilo. Alafu kuna wale wateja ambao wanakuja wanasema kwamba wewe bwana, sisi hatutaki kupima, lakini sisi tutakuwa tunawalazimisha wapime.
Afisa vipimo mkoa wa Njombe Bwana Anderson Hastin akitoa elimu ya upimaji wa gesi kwa kutumia mizani amesema.
Lakini wewe kutokuwa makini au kutokuwa na mzani kwa kuhakiki wakati wa kupokea, ule uzembe unakuangukia wewe, kwa sababu sio rahisi yule mzalishaji akaja akakubali. Anaweza akakubali au akakataa kwamba mimi nilimpelekea na nilihakiki ilikuwa sahihi, yeye aseme ilipunguaje.
Kutoka.